Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende kwa neno la Bwana. Leo nataka kurudisha nyota zilizozimwa. Ile nuru yako ya kwanza ikaanze kuangaza upya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo mlangoni, Asha, msisinzie. Si mnajua saa ingine nikianza kurusha mawe hapa mapepo hutoroka mbio. Sije tukakuta mtu kwa geti amefika nje. Bwana Yesu asifiwe. Nyota mtu huzaliwa nayo. Nyota mtu huzaliwa nayo. Mungu humuumba mtu na nyota yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu humpa mtu vile atakavyo. Wengine washakuwa na nyota mbili, wengine wana nyota saba zinang'aa. Kwa hivyo kufanikiwa kwao ni kama kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu amemtunuku jinsi atakavyo. Lakini basi adui huja akaangalia, huyu ana nyota inang'ara, akataka kuizima. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo matatizo ya mtu huanza. Ukapata chochote ufanyacho hakisongi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umesoma, una elimu, una ujuzi, lakini huoni cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine huchanganya wakasema ni kwa sababu uchumi ni mbaya, ni kwa sababu sahi uchumi ni mbaya, ni kwa sababu Kenya haina kazi. Wacha nikwambie, wakati nyota yako inazimwa, nuru inapotea mbele yako, unaona giza. Hapo ndipo unaanza kumangamanga ukifikiria huenda ni kwa sababu hakuna kazi Kenya. Hapana. Kwani wanaopata kazi wanazitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikatangulia kusema wakati ugonjwa umekuja uliotangazwa, ukaambiwa, kulitangazwa ukimwi, si ndio? Watu wakawa na ukimwi, madawa yakatafutwa, chanjo. Mama mmoja akaja hapa na nilishuhudia kwa macho, mumewe alikufa na alipimwa pale Makadara akawa na ukimwi. Mama wa Kiburuma, na akapotea. Alikuwa wakati anaenda kanisa fulani hapa nyuma, alafu mama akaacha kanisa, watu wakamunena vibaya, wakamwambia huyo mama ni mzururaji, mambo yote akabandikwa. Baada ya miaka mitatu mama huyo akaletwa hapa. Siku hiyo akija hapa, tukawa tumetumiwa agent wa devil worship akuja kutukamata, tukamkamata sisi hapa. Mungu akamfanya tumkamate huyo kijana, akachanganyikiwa, tukamkemea, akatoka akaenda. Yule mama akaanza kusema nimepata kanisa la kwenda. Miezi mitatu baadaye akanifuata akaniambia, mtumishi, mimi sasa nimeamua kusema ukweli ili nisaidike. Unajua, si unamjua mume wangu alikufa na ukimwi na mimi pia nilipimwa ninao, lakini cha kushangaza ninapopewa zile dawa roho yangu haikubali nizimeze. Yaani naweza kumeza leo nimalize mwezi, yaani nahisi nisizimeze. Nikamuuliza watakaje, akaniambia nataka unisaidie. Nikamwambia twende maombi ya siku 3 mimi na wewe, popote utakapokuwa, kaa serious, funga, omba, alafu tukutane Jumapili wapi? Hapa kanisani. Yule mama akaingia hiyo maombi, na mimi nilikuwa na shughuli zangu huko, nikitembea huko na shughuli, lakini nimefunga na tafuta Mungu kwa ajili yake. Hiyo Jumapili nikahubiri hapa, kamaliza, nikamtengea kipindi chake, nikamleta mbele. Nilivyomgusa akaanguka, akatapika. Unajua ile nyama za kima, shanunua kima kwa bucha, ile nyama ya kusaga ina wekundu na weupe. Alitapika vitu kama hivyo karibu bakuli nzima. Baada ya hapo nikamwambia nenda ukapimwe. Si tumeomba?
Rudi kwa daktari. Lakini kabla afike kwa kupima, akiwa ameanguka, ile roho iliyokuwa inamtesa ikaanza kuongea, unamfungua aende wapi? Mimi nilichukua mumewe na sasa nataka kuchukua huyu. Huyu ni mkasa mwanangu, nilitoa mwanangu, bado huyu naye nataka kumtoa. Na ujue kule mitambo imeona ni ukimwi bado, lakini kumbe ukimwi haujafika kwao, ni uchawi wa baba mkwe wake. Alivyoenda kupimwa, kwa sababu ile pepo la ukimwi limetoka, akaonekana hana ugonjwa. Akaja miezi mitatu baadaye mama huyo, lakini ni mzima mpaka leo. Juzi nilimkuta pale Buluru, akaniambia, Pastor Dadu, bado nakumbuka muujiza, nitakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka tukaongelee hiyo. Nisomee kitabu cha Isaya 60, soma mstari wa kwanza.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Tuombe. Bwana Yesu, naja kwako, kabidhi neno hili mikononi mwako, na Bwana ukanitumie kama utakavyo, na jina lako litukuzwe. Mapepo ya kigugumizi kuniandama yakapate kushindwa katika jina la Yesu. Nitumie kama utakavyo, na jina lako litukuzwe. Kwa Yesu Mwokozi tumeomba. Soma tena.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Bwana Yesu asifiwe. Ondoka uangaze, ondoka uangaze. Mtu anayeambiwa ondoka uangaze ni mtu ambaye amekaa kwa giza muda mrefu, mpaka amepoteza matumaini, hajui nuru itapotokezea lini. Kama vile kuku amefungwa miguu alafu amekaa na kamba muda mrefu, wakati anafunguliwa anafikiri bado niko na kamba, mpaka umshutue ndo aone ala, kumbe mguu uko free. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja. Nuru yako leo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako wa kuangaza umefika, maana nuru yako inakuja na utukufu wa Bwana unaenda kukuzukia.
Amen.
Kuna watu walikuzuia usiweze kuona utukufu wa Mungu, lakini Biblia inathibitisha kwamba utukufu wa Bwana unaenda kukuzukia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma tena.
Ondoka uangaze,
Ondoka uangaze,
kwa kuwa nuru yako imekuja.
kwa kuwa nuru yako imekuja. Kumaanisha siku zote ulikuwa unatembea pasipo nuru, pasipo nuru.
Yes.
Ndio maana maisha yako yamekuwa ya kubambanya, kazi zako zimekuwa za kutapatapa, kwa maana hakuna nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na watu hapa, wananisikia kweli?
Yes.
Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingine nuru huzimika kwa sababu ya mchawi, na nuru saa ingine huizima mwenyewe. Na hapa ndo kwenye challenge. Watu wanaishi ndani ya kanisa lakini hawashiki maagizo ya Mungu.
Yes.
Hapa husababisha nuru kuzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo husababisha nuru kuzima, kwa maana Mungu anapendezwa na mtu aendaye katika ukamilifu, katika zake, katika mienendo yake, apendezwe ili ile nuru azidi kuifanya ing'ae.
Yes. Yes.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Soma Soma mstari mwingine.
Maana tazama, giza litaifunika dunia,
Tazama, giza litaifunika dunia
na giza kuu litazifunika kabila za watu,
na giza kuu litazifunika kabila za watu,
bali Bwana atakuzukia wewe,
bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utang'aa juu yako.
na utukufu wake utaonekana juu yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Giza litaifunika dunia. Leo dunia imefunikwa na giza, giza nene. Kila unakopita watu wanaongelea uchumi mbaya. Kila unakopita watu wanaongelea hakuna kazi. Kila unakopita watu wanaongelea magonjwa yanakuja ya kicha. Giza limeinuka.
Yes.
Lakini Biblia inasema utukufu wa Bwana utakuzukia wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utakuzukia ukiwa wapi? Unajua tuna tatizo. Waokovu tuna tatizo. Tuna tatizo la kujua Mungu ametuahidi nini. Badala tudumu tukingoja ile ahadi itimie, tunaanza kubadilisha mienendo. Hapo najua hakuna amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haimaanishi Mungu amesema atakuzukia wewe na wewe uanze mambo yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watoto wao wako shule hapa? Ama ulipokuwa shule wangapi wamesoma? Maana mimi ndo peke yake sikusoma nafikiri. Mimi tu. Wakati uko shule, mzazi wako anakwambia, mwanangu, tia bidii. Raundi hii ukija namba 1 nakupa zawadi. Unafanyaje?
Tia bidii.
Unatia bidii. Na Mungu akisema giza litaifunika dunia, giza nene litaifunika, bali Mungu wa mbinguni atakuletea nuru wewe. Wewe badala ya kukazana pale ulipo, unabadilisha mwenendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wamesababisha nyota zao kuchukuliwa. Maana shetani alikuwa anaiwinda haioni, kwa sababu imefunikwa, imelindwa. Lakini kwa sababu ya kuacha njia za Mungu, kaenenda kwa njia zako mwenyewe, nyota ikapatikana kirahisi. Leo nataka ujue nuru inaenda kukuangazia upya.
Amen.
Juzi nilikuwa naongea na wamama wachache waliokuwa kwa kesha hapa. Nikawa nawauliza maswali mafupi, maswali mafupi, lakini hawakujua lengo ni nini. Unajua mimi nikikaa huwa natafakari hili neno linaelekea wapi, neno linamaanisha nini. Nikawa nawauliza maswali mafupi. Ni vipi mumeo akwambie hiki sikitaki, alafu uendelee kukifanya? Huwa unatazamia nini? Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akwambie kabisa hii nguo sitaki uivae, ukivaa unatoka vibaya, mke wangu sitaki. Alafu urudi uivae hivyo hivyo. Yeye nyamaze. Akinyamaza ameridhika. Na kuuliza ako radhi, alafu mwambie tuombe. Ni nani atasikia moyo ulioukwaza? Turudi kwa neno la Mungu, soma. Tutoke huko kwa wamama, ni siku ingine.
Nitasoma.
Soma.
Na mataifa wataijilia nuru yako,
Na mataifa wataijilia nuru yako,
na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako.
na wafalme kujia huo mwanga wa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu watoka kwa Mungu, watoka kwa Jehova, wataujilia huo nuru yako itakayokuwa ikiangaza, huo mwanga watautamani, waseme twendeni huko kwenye mwanga, maana Mungu amekuangazia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inuka uangaze. Inuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatari tuko nayo, hatutaki kuinuka. Ndio maana nimesikia moderator wangu hapa akiambia watu Kile kipindi muhimu mnakiepa. Na ni kweli. Na ni kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, watu kuombewa wataombewa, lakini omba. Jifunze kupenda kuomba. Huo ndo mlango wa kwanza wewe kufungua na kuingia. Sio uende kanisani ukakae ukunje mikono, watu wanaomba, wewe umetulia, lengo unasema nitaombewa. Hii si foleni ya daktari. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, foleni ya daktari ndo wagonjwa husinzia wakingoja dokta peke yake atadunga sindano. Kwa sababu gani? Hawana sindano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukienda kanisani ukikuta watu wanaomba, ingia uombe, ingia na wewe uombe. Kama utaomba na Kikamba omba, kama ni Kijaluo omba, ni Kigiriama wewe omba, mradi uko ndani ya kanisa, maana wameenda kuomba Mungu.
Amen.
Halo, inuka uangaze.
Amen. Yes.
Imekuja nuru, imekuja. Hebu soma Mathayo, Mathayo 2:9. Soma. Nataka tukazifungue nyota. Kuna watu wamefunga, wako tayari na nyota zao zinaenda kuamuka. Hata pepo kama hataki.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia.
Wakashika njia.
Na tazama, ile nyota walioiona
Tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda kusimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto.
mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Maana waliongozwa na nyota, mamajusi wakaongozwa na nyota, lakini wakawa na mashaka. Ondoa mashaka ukiwa ndani ya Kristo. Wakafika mahali wakaona mataa yanawaka mengi, wakaona labda wacha tuulize hapa, wakaacha kumfuata kiongozi, wakaingia kwa mfalme. Walipoingia nyota ikazima. Umeingia wapi wewe? Nyota ikazima. Muulize mwenzako uliingia wapi? Hutaki kumuuliza? Hutaki kumuuliza? Muulize umeingia wapi? Nyota ikazima. Bwana Yesu asifiwe. Ile baby baby ikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Uliingia wapi? Uliingia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maana walipoingia kwa mfalme, nyota ilipotea. Mfalme akanena maneno yake ya uongo na ya kweli, akawabandikiza. Lakini Biblia inasema walivyotoka wakarudi kwa njia, nyota ikatangulia. Hebu endelea hapo.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Walifurahi furaha kubwa mno. Leo utafurahi furaha kubwa mno, maana nyota inaenda kurudi.
Amen. Yes.
Maana nyota inaenda kurudi. Utakaporudi kwa njia, nyota inaenda kurudi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoiona walianza kufurahi, wakashangilia, maana nyota wameiona tena.
Amen.
Halo, kuna haja ya kujua uko wapi, ni wapi uliko, na ni kwa nini nyota yako imekataa kung'ara.
Amen. Yes. Yes.
Kuna watu wana nyota za biashara hapa, lakini biashara zimekufa, zimezimwa. Inua mkono wako wa kuume, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuwa serious, tumefika kipindi cha neno. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nalisikia neno.
Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nalisikia neno.
Bwana wangu, tambua leo, tambua leo ile nyota yangu ulionipatia,
Bwana wangu, tambua leo, tangia leo ile nyota yangu ulionipatia, wenye wameizima aiachilie, aiachilie leo.
mwenye ameizima aiachilie, aiachilie leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakatoka kwa mfalme, wakarudi kwa njia, wakaanza kwenda, nyota ikawatangulia. Maana hiyo nyota haingekubali kuwaingiza kwa mji mwingine ila mahali mtoto alipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakakubali kwamba Kumbe kiongozi wetu alikuwa ametuacha. Maandiko inasema wakafurahi furaha kubwa baada ya kuiona ile nyota.
Amen.
Halo, furaha yako inakuja.
Amen.
Lazima ujipe moyo, ukasubiri kutoka kwa Bwana. Nyota inarudi, nyota yako inarudi.
Amen. Amen.
Kuna mtu hapa biashara yake imekaliwa, nyota ya biashara imechukuliwa, lakini leo inaenda kutoka na Bwana anaenda kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwa ule mstari wa kwanza.
Inua macho yako utazame pande zote.
Inua macho yako utazame pande zote, pande zote. Alafu
Wote wanakusanyana,
wote wanakusanyana, wanakukujia wewe.
wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali,
Wana wako watakuja kutoka mbali,
na binti zako watabebwa nyongani.
na binti zako watabebwa nyongani.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru.
Ndipo utakapoona na kutiwa
nuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua macho, wacha kulalamika. Inua macho utazame pande zote, wana wako wanakuja na binti kupakatwa nyongani. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na mambo mengine mengi, wewe inua macho utazame pande zote. Wachana na wale wanaosema, wachana nao. Kwani hata tangu waseme wamekuvunja mguu, achana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe inua macho, tazama pande zote, wana wako wanakuja
Yes.
na hawana uwezo wa kuwazuia. Kwa nini? Uko katika ya kumpendeza Mungu.
Amen.
Uko katika njia inayopendeza Jehova. Kwa hivyo hata wafanyeje, wana wako wanakuja. Acha kutapatapa. Unajua kuna watu hawatulizi midomo, hawatulizi akili, hawatulii. Bwana Yesu asifiwe. Tulia. Biblia inasema inua macho, inua macho. Si usome, soma tena, soma. Hawajasikia, soma. Soma.
Inua macho yako utazame pande zote.
Tazame pande zote.
Wote wanakusanyana, wanakujia wewe.
Watu wanakusanyana, Wanakukujia wewe.
Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani.
Wana wako watakuja toka mbali, Na binti zako watabebwa nyongani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote wanakujia wewe. Sasa wewe tulia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatayarisha. Kuna Mungu anatayarisha. Kuna Mungu anaandaa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe kazi yako ni kuinua macho yako na kuangalia pande zote, ufalme wa Mungu, maana wanakusanywa na kuletwa mbele yako.
Yes.
Endelea.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru,
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru,
na moyo wako utatetemeka
na moyo wako utatetemeka na kukunjuka,
na kukunjuka, kwa kuwa wa bahari utageuzwa kukujia,
wingi wingi wa bahari utakujie,
utajiri wa mataifa
utajiri wa mataifa utakuwasilia wewe.
utakuwasilia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanasikia kweli? Hawa watu wanasikia vile mimi nasikia? Bwana Yesu asifiwe. Utajiri wa mataifa nao pia utakujilia wewe. Kwa sababu gani? Uko katika njia. Uko katika njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize mwenzako, uko tayari utajiri wa kimataifa ukujie? Bwana Yesu asifiwe. Ende hapo, nataka tumalize tuingie kwa maombi.
Amen.
Naona George analala.
Wingi wa ngamia
Wingi wa ngamia utakufunika.
utakufunika. Ngamia vijana na Midiani
Ngamia vijana na Midiani na Eva wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana.
na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Amen.
Oh, kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuzitangaza sifa za Bwana kwa sababu ya mamake Gladys. Hapo kakapu kama mahamri kamepanuka, kamekuwa holuseli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakuja na dhahabu, wakizileta huko wanamwekea chini, halafu wanazitangaza sifa za nani? Za Bwana. Wewe kazi yako ni kuinuka uangaze.
Amen.
Hey, wacha kulialia eti mimi basi hata ka biashara kangu nikale kakuuza visukuma wiki. Hapo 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 hapo.
Amen.
Mungu anatoboa mlango hapo hapo. Mungu anaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anatangulia kusema inuka uangaze. Watu wananisikia kweli? Inua mkono wako wa kuume juu. Sema, Bwana Yesu, nisaidie, nikapate kuelewa kile ninafundishwa, ili nami nipokee utajiri wa mataifa.
Bwana Yesu, nisaidie, nikapate kile ninafundishwa, ili nami nipokee utajiri wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mstari mmoja wa mwisho.
Makundi yote ya Kedari
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume
yatakusanyika kwako, kondoo waume na Nebayothi
na Nebayothi
wakakutumikia,
watakushughulikia wewe,
watapanda juu ya madhabahu yangu
watapanda hata juu ya madhabahu kwa kibali,
kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu.
Nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuhuzunika, acha kuomboleza, acha kuomboleza wewe.
Amen.
Nuru yako inakuja.
Amen.
Nuru yako inakuja.
Hallelujah.
Ni nani aliyesema hutafanikiwa?
Amen.
Ni nani aliyesema hutafaulu?
Yes.
Ni nani aliyesema hutakaa masikini? Ni nani aliyesema hutaona nuru? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inuka wa. Lakini kabla uinuke, rudi kwa njia.
Amen.
Umesimama nje ya njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndo sababu kubwa. Ndo sababu kubwa umeomba mpaka unaona maombi hayasikiki. Hapana. Jiulize, umesimama wapi? Ni wapi uliko? Huko kwa njia za nyumba ya mfalme. Mungu hataki ushirika na mfalme Herode, anataka yeye ajitukuze kivyake. Ndio maana waliporudi kwa njia wakaiona.
Amen.
Maana Mose amewapa, nyota yako inarudi.
Amen.
Nyota yako inarudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nyota inakaa wapi? Halo? Wangapi wanajua nyota inakaa wapi? Wapi? Ni wapi inakaa? Inakaa wapi? Ikiwa kwako. Ikiwa kwako inakaa wapi? Hawajui. Haya. Sasa ukipewa si utaiweka chini uikanyage? Maana ufahamu inakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna haja ya kutafuta kwa nini Mungu akaniahidi na kisitimie. Unajua watu wengi hukimbia na kulaumu na kulaumu. Mimi huenda, mimi huenda nini? Jiulize uliposimama katika wokovu wako ni wapi? Ni wapi? Na umesimamaje? Kama unataka kuolewa na mzungu, omba, atakuja. Ni haki yako upewe. Lakini je, waombaje? Halo? Kama uko karibu na msichana muulize, wataka mzungu? Bwana Yesu asifiwe. Kama uko karibu na msichana mwambie wataka mzungu. Mshike mkono.
Mwambie wataka mzungu wewe? Eh? Unaweza kumpata, maana kama uko kwa njia na umwambie Bwana niletee, nataka mzungu hapa sitoki, umulete. Linatokoko kwao huko, linatafuta ni wapi? Kaloleni ni wapi? Maana Bwana amelikamata masikio, twende, kuna mtu wangu katulize kilio, kwa sababu uko kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Wataka kuajiriwa poti, simama na huo msimamo, ambia Mungu sasa nataka kazi pale. Unaimba wimbo wa dunia, giza lilofunika dunia nayo unaliimba hapo, bila hongo huingii. Ukitaka jeshi bila hongo huingii. Wewe ni wa hongo. Halo, wacha waimbe hongo, wewe imba damu ya Yesu itakayokufungulia njia ili kuingize huko. Sasa wewe unaanza, hata nikienda baba yangu hana kitu kikubwa, maana una damu ya Yesu iliyomwagika pale yenye inaupa uzima ulimwengu. Kwa hivyo ukitaka uingie jeshi kesho unaingia. Lakini wewe mwenyewe una mashaka, una mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu soma mstari wa mwisho hapo. Soma. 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 Soma.
9. Hakika yake visiwa vitaningojea,
Hakika yake visiwa vitaningojea,
na marikebu za Tarshishi kwanza,
na marikebu za Tarshishi zitafanyaje?
ili kuleta
Kwanza
wana wako kutoka mbali,
ili kuleta wana. Jameni, hata kama wako ng'ambo ya bahari wataletwa,
na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako,
na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Tuna jina kubwa tunalichezea, hatulishiki tukalizuia. Wakati unachikiwa na majaribu tu ushaliachilia tayari, anza kutapatapa, zuia, zuia. Wagiriama wanaimba zulia musalaba we dada, zulia, zulia musalaba charoka kidzakwe. Kumba wona urichira kare to charoka kidzakwe. Bwana Yesu asifiwe. Zuia ule msalaba, kama ni kufa ufe nao, kama ni kuinuka uinuke nao. Kaa kama chungu. Chungu anavamia nyama si yake. Mwenye nyama amenunua ameweka, anasema hii nyama yangu jioni nije nipike kitoweo. Chungu anavamia, akija mwenye nyama anakukuta, toka toka. Chungu anasema sitoki hapa, ng'o kwenye utamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu, simama imara, nuru yako inaenda kuangaza.
Amen.
Nuru yako inaenda kuangaza. Na Bwana awabariki. Simama.
Amen.
Simama uje mbele. Mwelekeze moyo wako Jehova. Moyo wako mwelekee Jehova. Moyo wako mwelekee Jehova. Tulia hivyo hivyo ukiwa umefunika macho. Tulia. Nyota iliyochukuliwa. Nyota iliyochukuliwa. Nyota iliyochukuliwa. Nyota iliyochukuliwa. Giza limekufunika. Huoni kwa kupitia. Unaona mateso inakuzunguka. Bwana wa majeshi amesimama leo apate kukurudishia nuru yako ije juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, juu yako. Waliopanga njama ya kukuzima na kukutesa sasa wanakuachilia. Sasa wanakuachilia.
Unaweza kwenda mbele za Bwana, unaweza kuomba mbele za Bwana. Kaombe mbele za Bwana, kamwambie Bwana, leo naja kwako, leo naja kwako, leo naja kwako, leo naja kwako.
Kuka hebu njoo na furaha tutaiona
Na furaha tutaiona mioyo
mioyo takata sana sana kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa.
takata sana. Watu waombe. Ake Mungu sikuona wangoje ni leo yupo,
Leo yupo
sikiza sana
sema njoo
asemapo huruma zake
sikuitapo
sikuitapo ewe kijana,
ewe kijana njoo
na hebu njoo
na furaha tutaiona
tutaiona
mioyo ikitakata sana
sana sana kwake Mwokozi kuona onana.
kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa
Omba, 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 omba. Hebu njoo
na furaha tutaiona
tutaiona
mioyo ikitakata sana
sana sana.
kwake Mwokozi kuonana onana na milele kukaa.
Watu waombe. Omba, omba sasa, kila mmoja omba. Nyota yako inarudi, nyota yako inakuja, nyota yako inarudi. Bwana ameiwachilia, Bwana ameiwachilia. Leo inaregea, leo inaregea. Bwana ameiwachilia, Bwana ameiwachilia, ameiwachilia. Jehova ameiwachilia. Omba, omba, omba kabisa. Mwambie Bwana leo lazima nipokee nyota yangu ya biashara, biashara iliyokufa imetatizika, nyota yangu ya uzima Bwana anawachilia, Bwana anawachilia. Hiyo nyota inakuja, hiyo nyota inakuja, hiyo nyota inakuja. Sasa inaachiliwa, sasa inaachiliwa, sasa inaachiliwa. Nyota ya ufanisi, hiyo nyota hiyo iliyochukuliwa leo inaregea. Nasema inaregea, nasema inaregea, nasema inaregea. Inarudishwa kwa jina la Yesu, inarudishwa kwa jina la Yesu, inarudishwa kwa jina la Yesu. Hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo, hiyo nyota ya ndoa, hiyo nyota ya ndoa, ndoa iliyovunjika, hiyo nyota inarudi, hiyo nyota inarudi. Na achilia nyota ya kila mmoja ikafunguliwe. Giza linaondoka, giza linaondoka, nuru inakuja. Pokea nuru ya Bwana, pokea nuru ya Bwana, pokea nuru ya Bwana. Nuru ya Bwana ndiyo hiyo. Hiyo nyota yako ya biashara sasa iwachiliwe, sasa iwachiliwe, sasa iwachiliwe, sasa iwachiliwe, sasa iwachiliwe.
Acha, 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 acha hiyo nyota yake, acha, iachilie, iachilie, iachilie leo, iachilie. Kwa nini wateseke watu hawa, wapate mateso? Nasema iachiliwe sasa, iwaachiliwe hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota inaregea, inaregea. Nasema ndio hiyo nyota yake ya baraka, nyota yake ya biashara. Narudisha sasa, narudisha sasa, narudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Anapewa, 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 anapewa. Yuko juu ya madhabahu ya Mungu wa mbinguni. Fungua nyota, fungua wewe, fungua pale chungu, kile chungu ulichofunika, fungua, fungua leo, fungua kabisa, fungua kabisa. Narudisha nyota yake, nyota yake, nyota yake, ndiyo hiyo, naregesha. Nyota zinaregea, nyota zinarudi, nyota inarudi, nyota inarudi, nyota inaregea. Unarudishiwa, unarudishiwa wewe, unarudishiwa. Pokea nyota yako sasa, pokea nyota yako sasa, pokea nyota yako sasa, pokea nyota yako, pokea nyota yako, nyota ya baraka zako, nyota ya maisha yako, nyota yako ya kazi nzuri, nyota yako inakuja, nyota yako ndiyo hiyo. Pokea nyota yako wewe, pokea nyota yako sasa. Usiache, pokea, usiache, pokea, usiache, pokea. Waliofunga nyota hizo, waliofunga nyota hizo ili usifaulu, wamechelewa. Nasema wamechelewa. Nyota inaachiliwa, nyota inaachiliwa, nyota inaachiliwa, nyota inaachiliwa. Ndio hiyo sasa inakuja, ndio hiyo sasa inakuja, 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 inakuja. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Fungua, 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 fungua. Hiyo nyota ya masomo, hiyo nyota ya masomo ninaifungua, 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 ninaifungua. Hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo ninafungua leo, ninafungua leo, ninafungua leo, ninafungua leo, ninafungua leo. Nyota zinafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua nyota ya mtoto huyo, fungua nyota ya maisha yake, fungua, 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 fungua. Ulijua ana nyota nzuri ukaifunga. Leo nafungua, leo nafungua, leo nafungua, leo inafunguka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, nasema inafunguka. Hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo leo inafunguka, leo inafunguka. Hiyo nyota hiyo leo inafunguka, hiyo nyota hiyo leo inafunguka, hiyo nyota hiyo sasa inaachiliwa, sasa inaachiliwa, sasa inaachiliwa. Hiyo nyota hiyo sasa inaachiliwa, hiyo nyota hiyo sasa inaachiliwa, hiyo nyota hiyo sasa inaachiliwa, sasa inaachiliwa. Nasema inaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu inaachiliwa. Nyota yake ya mafanikio imekaliwa na waganga na wachawi, naivunja vunja, navunja vunja hizo nyungu hizo, hizo nyungu hizo, ninazibomoa, ninazibomoa, ninazivunja hizo, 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 navunja leo, ninafungua hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo inafunguliwa, hiyo nyota hiyo inafunguliwa, hiyo nyota hiyo inafunguliwa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nyota hiyo inafunguliwa, inafunguliwa kwa jina la Yesu, inafunguliwa kwa jina la Yesu, inafunguliwa. Toa huyo mtoto hapo, hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo leo inafunguka, leo inafunguka. Hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota hiyo ya biashara yake inafunguka, inafunguka, inafunguka. Ninafungua hiyo nyota hiyo, inafunguka leo, inafunguka leo, inafunguka leo. Ninairudisha hiyo nyota hiyo, inafunguka leo, inafunguka leo. Hiyo nyota hiyo inafunguka leo, hiyo hiyo inafunguka, nasema inafunguka. Hiyo nyota hiyo inafunguka, hiyo nyota hiyo inafunguka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nyota, hiyo nyota iliyokamatwa leo inafunguka, leo inafunguka. Hiyo nyota hiyo inafunguka, hiyo nyota leo inafunguka, na jina la Bwana linatukuzwa. Hiyo nyota hiyo inafunguka, nyota hiyo leo inafunguliwa, leo inafunguliwa. Fungua hiyo nyota, fungua hiyo nyota, fungua hiyo nyota, fungua. Nasema fungua, nasema fungua hiyo nyota, fungua hiyo nyota. Iko wapi hiyo? Iko wapi hiyo? Hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo leo nafungua, leo inafunguka, leo inafunguka. Nyota yake, nyota yake, nyota yake inafunguka, inafunguka kwa jina la Yesu. Inafunguka, inafunguka, inafunguka. Nyota inafunguka, nyota inafunguka, nyota inafunguka, nyota inafunguka. Chini hapo hapo, nyota inafunguka. Hiyo nyota hiyo, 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 hiyo nyota hiyo leo inafunguka kwa jina la Yesu. Hiyo nyota hiyo leo inafunguka. Nyota hiyo iliyozimwa leo inafunguka. Hiyo nyota, hiyo nyota leo inafunguka. Nasema inafunguka, nasema inafunguka. Nyota yako inarudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nyota inaregea, inaregea, inaregea. Walioikamata, walioikamata hawana uwezo, hawana uwezo, hawana uwezo, hawana uwezo, hawana uwezo. Hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo, hiyo nyota leo inafunguliwa, inafunguka. Hiyo nyota hiyo. Toeni mtoto hapo, toeni hiyo mtoto haraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nyota inafunguka, inafunguka. Nyota ya ndoa, nyota ya ndoa, nyota ya ndoa yake iliyokaliwa na mapepo, iliyokaliwa na mapepo inafunguka. Hiyo inafunguka, hiyo inafunguka, hiyo inafunguka. Siku ni leo, siku ni leo, inafunguka. Hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo leo inafunguka. Hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo inafunguka. Nasema inafunguka, nasema inafunguka. Nyota zinarudi, sukuma mbele. Nyota inarudi, nyota inarudi, nyota inarudi. Hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo inaregea. Nyota yako, nyota yako inaregea, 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 inaregea. Pokea nyota yako, pokea sasa. Inua mikono miwili juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nateka nyara, nateka nyara kila adui waliozima nyota zao, waliochukua nyota za watu hawa. Sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa ninarudisha hiyo nyota iliyochukuliwa, ninarudisha, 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 ninarudisha katika Yes. Nyota zinaregea, Kuna mtu alichukuliwa nyota yake ikazimwa, nyota ya biashara ikachukuliwa, inatumiwa na watu wengine, wanafaidika kwa sababu ya nyota yako, kwa sababu ya nyota yako, kwa sababu ya nyota yako. Wanafaidika wale watu, wanafaidika wale watu kwa sababu ya ile nyota yako. Mchana wa leo nimesimama hapa ili kuwanyang'anya na kumuomba Jehova akurudishie mwenyewe. Ndio hiyo inakuja, ndio hiyo inakuja, ndio hiyo inakuja. Iko ndani ya kibuyu, iko ndani ya kibuyu. Ninakivunja, ninakivunja, ninakivunja. Wewe vunja pale, wewe vunja pale, wewe vunja pale.
Vunja, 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 vunja jina la Yesu Kristo.
Kile kibuyu, kile kibuyu, kile kibuyu ninakivunja, ninakivunja katika Kuna mtu hapa nyota yake imechukuliwa, nyota yake imechukuliwa, imefunikwa na giza nene. Pale kazini promotion yako imefunikwa kwa sababu ya hiyo nyota iliyochukuliwa ikafunikwa. Leo naifungua, leo naifungua, leo naifungua, leo naifungua.
Fungua, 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 fungua.
Iko kwa chungu, iko kwa chungu, iko kwa chungu. Kile chungu kinachemuka, kile chungu kinachemuka.
Yesu, Yesu.
Wamekifunika, wamekifunika. Nyota yako iko pale ndani, nami nakivunja, nami nakivunja, nami nakivunja, nami nakivunja, nami nakivunja. Leo nakivunja, leo navunja, leo navunja, leo navunja katika
Vunja Yesu, vunja jina la Yesu Kristo.
Nyota yako ya maombi, nyota yako ya maombi imechukuliwa, imechukuliwa. Ukiomba unaona giza, ukiomba unaona giza. Walisema ukiomba unawasumbua, wakachukua hiyo nyota ya huduma wakaizika kwenye chungu, wakaizika kwenye kikungu pale kwenye kaburi, wakaiweka kwenye kaburi, wakaita maroho, wanaita maroho. Leo naita moto, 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 leo naita moto. Hiyo nyota ya huduma, hiyo nyota ya huduma, leo naita moto, leo naita moto, leo naita moto. Bwana Yesu teketeza, Bwana Yesu teketeza, nasema teketeza, nasema teketeza, kule makaburini, kule makaburini, nasema teketeza, nasema teketeza katika
Choma Yesu, choma Yesu, choma Yesu, choma Yesu, choma Yesu, choma, choma, choma jina la Yesu Kristo.
Inua mikono yako miwili juu, mtu wa Mungu, kuwa serious pale, ni kurudishiwa, ni kurudishiwa. Nyota zinarudi, nyota zinaregea, nyota zinaregea, nyota zinarudi, hazitaachiliwa. Lazima nyungu yenu, miungu yenu inavunjika. Nabomoa, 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 navunja, navunja, navunja.
Bomoa, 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 bomoa. Vunja, vunja, vunja.
Weka moto, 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 weka moto.
Choma, choma Yesu, choma, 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 choma Yesu.
Nyota zinaregea, achilia moyo wako. Nyota zinaregea, zinarudi by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Rudisha, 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 rudisha. Walikukamata, wakakukamata, wakakufunga pale unapoishi, pale unapoishi. Walituma chura wakamuzika pale. Yeye chura anazunguka usiku wa manane, ana kwa hiyo nyumba, Anakunyima nguvu za maombi, nguvu za maombi, anakamata anga yako. Nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara.
Teka Yesu. Teka Yesu. Teka Yesu. Teka Yesu.
Weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, si uchome, si uchome, si uchome, si uchome.
Choma. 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 Choma Yesu. Choma Yesu. Choma Yesu. Vunja. Vunja.
Teketeza, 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 teketeza katika
Choma. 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 Jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu. Kuna mtu hapa, nyota ya ndoa yake iliibwa, nyota ya ndoa yake iliibwa, nyota ya ndoa yake iliibwa. Maana hakuna amani, ndio maana hakuna amani. Nyota ilipelekwa mizimuni, nyota ilienda kuzikwa ili mufarakane, ili mukosane, ili usibaki na mume huyo. Narudisha leo, narudisha leo, narudisha leo, narudisha nyota ya ndoa yako, nyota ya ndoa yako ipokee sasa, ipokee sasa, ipokee sasa.
Rudisha. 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 Yes. Yes. Pokea.
Iko kwa mkoba, mkoba wa miaa, mkoba wa makanja. Alitengeza kikapu cha makanja, akaweka hiyo nyota ya ndoa, akatundika juu ya muti, iko juu ya muti. Leo ule muti na ukata, na ukata, na ukata, na ukata, na ukata, ninakata, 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 kata, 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 nasema kata, nasema kata, nasema kata, nasema kata.
Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata. Kata.
Weka moto, weka moto katika
Choma. Choma. Jina la Yesu Kristo.
Inua mikono miwili juu wewe. Nikurudishiwa, nikurudishiwa, nikurudishiwa. Kazi uliyosomea, kazi uliyosomea hauipati, umeitafuta mpaka unabeba mikono. Adui amesimama mbele yako, adui amesimama mbele yako, adui amesimama mbele yako. Anasema ukipata kazi, hiyo boma itang'ara, hiyo boma itang'ara, hiyo boma itang'ara. Wewe ndio nyota wa familia, wewe ndio nyota wa familia. Amesimama kwa ajili ya kukutatiza.
Yesu.
Nateka nyara, nateka nyara hivyo vikao, hivyo vikao vyao, hivyo vikao hivyo, hivyo vikao hivyo, leo navivunja, leo nabomoa, leo nabomoa, leo naharibu, leo naharibu, leo naharibu.
Teka. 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 Vunja. Bomoa. Bomoa. Haribu. Haribu. Haribu.
Weka moto, weka moto, weka moto, weka moto katika
Choma. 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 Jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu tawala, Bwana Yesu tawala, Bwana Yesu tawala, Bwana Yesu tawala.
Tawala. Tawala. Tawala. Tawala.
Kuna madhabahu ya dini, kuna madhabahu iliyokufunga wewe, ni ya kanisa. Ulitoa sadaka pale, ulitoa sadaka pale, kisha ukahama. Wakasema nawe ulivyohama hapa hautafaulu milele, hautafaulu maisha yako. Wakaweka kwa miungu yao, wakaweka kwa miungu yao, wakaita maroho, wakaita maroho, wakakubandika. Kila unachofanya pesa yako inapeperushwa, pesa yako inapeperushwa. Mchana wa leo nimesimama hapa, Mungu wa mbinguni, nuru yako inakuja, nuru yako inakuja, nuru yako inakuja, nuru yako inakuja, mwangaza unakuja, mwangaza wako unakuja, mwangaza wako unakuja.
Yes. Yes.
Bwana Yesu tawala, Bwana Yesu tawala, Bwana Yesu tawala.
Tawala. Tawala. Tawala.
Baba, wapiganie nao watendee mema, na jina lako lipate kutukuzwa. Sante Bwana, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Baba ni na Dunia kauone uzima wa milele.
Baba nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele.
E Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Baba nitenge na dunia, kauone uzima wa milele.
Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
E Baba nitenge na ulimwengu, kauone uzima wa milele.
Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Baba nitenge na ulimwengu, kauone uzima wa milele.
Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Achilia hiyo nyota yake ya ndoa, achilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nikauone uzima wa milele. Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Njoo, njoo, njoo.
Nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Kwani mumelala? Yeah. Pindueni huyu.
Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Hapo tuwe simama hapo chini. Achilia nyota yake, achilia nyota yake. Mungu wa mbinguni, narudisha hiyo nyota, hiyo nyota narudisha, narudisha, narudisha katika jina la Yesu.
Tenge na dunia, kauone uzima wa milele. Baba nitenge na dunia, kauone uzima wa milele.
Na mutakasa mama huyu, funguliwe tangu sasa na jina lako litukuzwe. Baba, nimemtakasa kwa damu yako. Kuanzia leo usingizi wa mapepo umehama, funguliwe. Jina la Yesu tumeomba.
Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Amka.
Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Oh, nikauone
Uzima wa milele.
Oh, nikauone
Uzima wa
Takasa mtoto huyu, narudisha nyota ya maombi, nyota yake ya elimu, ninarudisha, ninarudisha katika jina la Yesu.
uzima wa milele. Uzima wa milele.
Walioikamata hiyo nyota waiachilie katika jina la Yesu.
nikauone uzima wa milele.
Tangu sasa ni huru, ni huru.
Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Elimu yake, elimu yake ikafunguliwe. Mtoto huyu atakasike na jina lako litukuzwe.
Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Kwa Yesu Mwokozi tumeomba. Amuka.
Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Teka nyara hiyo nyota yake ya ndoa ambayo imefungwa Baba, hafanikiwi kuona ndoa.
Baba nitenge na ulimwengu, nikauone uzima wa milele.
Teka nyara, ninavunja, ninaharibu katika jina la Yesu. Mutakase na jina lako litukuzwe, na muweka huru awe huru kabisa.
Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Jina la Yesu tumeomba. Amka.
Baba nitenge na ulimwengu, nikauone uzima wa milele.
Baba nitenge na dunia, nikauone uzima wa
Tenge na dunia,
Kamata hiyo miguu, nyota yake ya
milele.
nikauone
baraka,
Uzima wa
uzima
nyota yake na ya mumewe, zote narudisha,
milele.
nikauone,
zote narudisha, zote narudisha.
Uzima wa milele.
Vuteni mikono mzee,
nikauone uzima wa milele, nikauone
Uzima
achilia haraka haraka haraka.
wa milele.
Hebu leteni hapo.
nikauone uzima
Uzima wa milele.
Hapo.
Baba nitenge
Sema. Lete haraka.
Nyota ya biashara yake, nyota ya biashara yake, neno limesema inuka uangaze. Sasa anainuka aanze kuangaza pale kijijini, pale kijijini, kwa hiyo nyumba na huo mtaa wote, huyu ndo ataangaza peke yake.
Wewe, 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 wewe. Wapi, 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 wapi?
Narudisha hiyo nyota hapo hapo.
Wewe, hujui, hujui, hujui.
Sijui, niambie.
Alijifanya mjanja huyu, huyu. Hey!
Mzuieni basi.
Yani mimi hapa, mimi nilihangaika muda mrefu.
Wewe hapo.
Nilihangaika huyu kwa nilimtafuta huyu, lakini juzi nilimuwahi.
Juzi ukamuwahi.
Nilimuwahi.
Ukamchukua nini na nini?
Nilipata hiyo pesa, hiyo pesa, hiyo pesa yake.
Ukapata hiyo pesa yake. Ukaenda nayo. Wapi huko? Uliweka wapi basi?
Kanajua kuomba aka. Mbona hakakujua?
Ngoja nichome hapo ulipopeleka hiyo pesa.
Nilimuwahi.
Hapo ulipopeleka hiyo pesa, hapo ulipoiweka hapo.
Nilipata hiyo pesa.
Bwana Yesu, naja mbele zako, hiyo pesa mahali imepelekwa, acha hiyo mizimu yote ichomeke, acha hiyo nyungu yote ichomeke. Weka moto sasa, weka moto sasa, weka moto sasa katika
Choma. Choma. Jina la Yesu.
Kalitafuta aka. Kalitafuta.
Sasa angalia hiyo nyota hapo mahali umeweka panachomeka.
Kalitafuta. Kalitafuta.
Pale ulipeleka panaingia moto, panaingia moto.
Wapi? Wapi?
Hao unakuja moja moja.
Wewe wajua ni wapi wewe?
Mungu anajua, Mungu anajua, Mungu anajua.
Wajua ni wapi? Wajua ni wapi wewe? Wafikiri mimi nafurahia aka. Nafurahia huyu.
Hufurahi, hufurahi kabisa.
Sifurahi. Nikikaa pale pale, nikiangalia vile wateja wanavyomiminika, sifurahi. Sifurahi.
Sasa ngoja, ngoja hapo ulipoweka hiyo pesa pachomeke. Si Mungu anapaona? Ngoja nimwambie Mungu.
Wapi? Wapi?
Unapaona wewe? Unapaona hapa? Angalia vizuri. Semeni Bwana Yesu, pale mahali pesa iliwekwa, shukisha moto, shukisha moto.
Pale mahali pesa iliwekwa, shukisha moto, shukisha moto, shukisha moto, shukisha moto, shukisha moto, shukisha moto,
Mara ya tatu shukisha moto, mara ya nne shukisha moto, mara ya tano shukisha moto, mara ya sita shukisha moto, mara ya saba shukisha moto.
shukisha moto.
Kuna walinzi hapo.
Wanakimbia, angalia, wanatoroka.
Kuna walinzi. Ni nyoka.
Ndio hao nyoka wanakimbia.
Ni nyoka.
Hao nyoka na wakata, ninawakata, ninawakata kata. Moto warambe, moto warambe, moto warambe katika jina la Yesu. Angalia nyoka zako zinakimbia, zimetoroka. Hatupe wenyewe pesa yetu. Walinzi wako wanakimbia. Kikanwa kiza kwenda hiki kikanwa. Angoja nikuchome wewe mwenyewe sasa. Chomeka, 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 chomeka. Weke moto, mweke moto, mweke moto, mweke moto. Chomeka sasa, chomeka, chomeka, teketea, teketea, chomeka katika jina la Yesu.
We!
Baba, narudisha nyota ya mama huyu, nairudisha ya biashara ikaendelee, ikanawiri mara saba ya vile ilivyokuwa vile.
We. We! Siko peke yangu mimi, siko peke yangu, siko peke yangu.
Hata kama mko wengi, wewe nimekupata.
We.
Kwa hivyo unakufa peke yako leo.
He. Wewe wafikiria wale paka pale, wale paka, wale paka, wale paka hawafati matumbo.
Leo unaisha. Hawafati matumbo.
Hao paka hao.
Hawafati matumbo. Wanafuata nini? Bwana Yesu, hao paka wanaokuja pale hati hawafuati matumbo.
Ya. Wana kazi.
Leo namwaga damu yako takatifu kwenye yale matumbo, namwagilia damu yako, wakila wafe wote katika jina la Yesu. Mama huyu namutakasa kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Arudishiwe, arudishiwe chote kilichochukuliwa, anarudishiwa katika jina la Yesu.